Sio kwamba hakuna mazuri yanayofanya ndani ya Simba, yapo, lakini kwa sasa hivi akae pembeni.
Mara baada mwanze upya kabisa.
Simba tuanze upya. Ya haya makundi yanayosababisha Simba iendelee kuwa na matatizo. Huyu upande wa Mo anatuambia sisi viongozi baadhi ya Simba hawana akili, wana afya ya akili. Huyo huyo anakuambia Simba ikifungwa watu wanacheka chooni, lakini kiongozi ndani ya Simba. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni mabadiliko makubwa ndani ya Simba Sports Club.
Ndo maana swali langu nimeuliza kwamba ina maana ya kwamba sasa hivi kwenye upande wa mashabiki kuna mgawanyiko kwa sababu
Hakuna mgawanyiko, wanachotoa mawazo yanayotolewa sasa hivi, wengine hawana elimu ya kuhusu kwamba maana shida ndani ya Simba ni Mo. Wengine elimu hiyo hawana. Wao akili yao yote, kwa sababu mimi sijalogwa. Nielewe kwanza kitu moja. Mimi ni mchungaji, mimi silogeki.
Wengine wanasema mpewa fungu.
Sikiliza, mimi sijalogwa. Ndio maana sijalogwa, ndio maana najua kinachoendelea. Wameinamishwa hivi vichwa hivi kwamba Mo bila Mo Simba haiwezi kwenda. Ndio wanaamini hivyo. Kwa sababu jana nimekutana na watu wanakwambiaje, je, Mo akiondoka Simba itakuwaje? Na mimi nikauliza akifa. Yaani kuna watu wanaamini bila Mo Simba haiwezi kwenda. Hiyo sio kweli. Simba ilikuwepo kabla ya Mo na Simba itaendelea kabla ya nini? Ya Mo. Sisi tutasimama na mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti anakipigania Simba, lakini yule bwana yuko kimaslahi. Leo anafikia hatua anasema hatudai bilioni 58. Ina maana anataka tumuuzie Simba. Sikiliza nikwambie hiyo sehemu. Maana akisema vile maana tumuuzie Simba au yeye akae milele. Kwa nini anang'ang'ania Simba? Na jezi imejaa matangazo karibu 200 ya kwake yeye peke yake.
Kwa mnataka kumtoa.
Na hatujawahi kusikia kwamba analipia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Mo inabidi akae pembeni. Waje watu wapi wataendeleza Simba? Hakuna mtu ambaye kupendwa pale Yanga kama Manji.
Kwani
Lakini Manji aliondoka na Yanga ina survive mpaka leo.
watu wanamuona tu Mo yuko, labda wajui labda mkataba wake ukoje pale.
Hakuna cha mkataba. Sisi wanachama sisi hatujui cha mkataba. Tunachojua sisi tunataka mwekezaji mpya ndani ya Simba ili Simba ing'ae tena.
Kama ana mkataba mnaweza kumvunjia mkataba wake.
Mkataba gani ameingia sisi hatujui kwa mkataba bwana. Hatujashirikishwa kwa mkataba. Tunachojua yeye alikuwa mfadhili tu. Ni mfadhili wa Simba. Yeye aondoke waje watu wengine. Maana sasa hivi tumechoka wana Simba. Hatuwezi kupata aibu kila mwaka na tatizo tunajua tatizo liko wapi. Leo watu wanamwataki mwenyekiti wa watu. Hayo yule mwenyekiti ana nini? Mwenyekiti yule asajili, mwenyekiti hajui chochote, mwenyekiti yupo tu kama yupo. Yule unamwataki kwa ajili gani? Yule ndiye anayepigania Simba. Ila baadhi ya wana Simba hawajui kwamba anayepigania Simba ni Mangungu. Wao wanajua kwamba Mo ndo anafaa kuwa ndani ya Simba. Ndio maana tukarudi nyuma tukasema wakati wa Nkwabi, Nkwabi alijiuzulu kwa sababu ya Mo. Huyu bwana naye atajua ataondoka ili alete mtu wake mwingine. Ndio kitu anachotaka. Na kwa nini Simba inakosa wanachama? Simba mpaka leo ina wanachama, lakini huyu anapigania wanachama wapi waingie ndani ya Simba? Nani huyo? Mangungu. Ila yeye hataki wanachama wengine waongezeke. Kwa nini? Simba baada ya kugrow inazidi kushuka. Sasa hivi imefikia hatua nembo ya Simba inadharaulika kila sehemu. Wewe mpaka timu za kawaida zinaonekana Simba haina thamani. Simba imedrop kwa ajili ya watu wachache. Tunachohitaji sasa hivi ni mabadiliko. Na kama mabadiliko hata kuwepo, tutafanya hata mikutano mpaka Simba tuirudi katika hadhi zake tunaijua sisi.
Lakini pengine labda mwenyekiti angekuwa muwazi tu ili watu wasimuone mbaya, kwa sababu watu wanamwataki kwa sababu wanajua labda yeye ndio mwenye shida, kwa sababu hakuna feedback yoyote ambayo anatoa labda kutoka ngazi ya juu, labda upande wa bodi ya wakurugenzi labda ndo kuna shida, wao wanaona labda Mangungu ndo mwenye shida, ndio maana wanasema awachie timu yao, labda pengine kutoa feedback kwa wanachama na mashabiki wote wakaelewa kinachoendelea ndio kina
Kwa busara za yule mzee, anaogopa nikija kutoa kama anayesema vya habari, Simba itapasuka vipande vipande.
Akitoa
Akitoa ya moyoni anayojua yule ya kuhusu mwekezaji wetu, Simba itakuwa vipande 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 vipande. Yeye anachotumia mpaka sasa hivi ni busara. Mwenye akili anajua shida iko wapi.
Wapi?
Mwenye akili zake ndio atajua shida ya Simba iko wapi.
Kwa hiyo
Ambaye hajajua bado, yeye anamng'ang'ania tu, kwa sababu ndio maana kueleza kuna mashabiki wa aina hizi tatu.
tatu.
Narudia tena kwa sababu leo kama nafundisha wa aina tatu, kuna oya oya.
Kuna mashabiki wa aina tatu.
Unajua watu wanajua Mangungu vipi huko? Mangungu aondoke, sababu ukimuuliza hajui. Pili, kuna mfia timu. Yaani yeye anajua Simba ishinde tu, hairuhusiwi kufungwa milele. Si umeelewa? Tatu, kuna mwanamichezo kama sisi ambao sisi hata timu ikifungwa tunajua tatizo liko wapi. Ndio tunajitokeza kuzungumza tatizo hili. Dawa tujue shida ya Simba iko wapi, itibiwe ili Simba irudi katika mfumo wake. Sisi ndio tunasema hivyo. Sasa oyaona wanaotusumbua sisi.
Ndo wanauliza sema mmepewa fungu kwa sababu mwanzo
Na mimi nakuuliza swali, Watu wanasema Mangungu aondoka, basi hata kesho anaweza akajiuzulu. Je, Simba itakuwa tiba yake imeisha?
Pengine kwa mtazamo wao.
Wao ndio kwamba hawajui. Tunakupa mfano wa kiongozi wa kwanza mwenyekiti ambaye alijiuzulu chini ya Mo, ambaye ni nani?
Wapi?
Kwa nini alijiuzulu? Kwa sababu alikuwa anataka Simba iende hivi, yeye hataki iende hivi. Yeye kama ukaa pembeni. Huyu bwana anajua shida ya Simba iko wapi, nani Mangungu. Ndio maana hata juzi wiki iliyopita kwa taarifa alitaka kujiuzulu.
Watu kwa huyu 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 huyu.
Nani? Mwenyekiti Murtaza Ali.
Watu wakamwambia usijiuzulu kwa sababu shida sio wewe. Kwa sababu hata kesho akiondoka shida ni kwake yeye. Atakuja mwingine, lakini bado ilikuwa chini ya Mo. Matatizo haya yataendelea. Haiwezekani leo rotation ya viongozi wanarudi wale wale. Leo karudi huyu wa Mo anamrudisha huyu. Huyu leo anaonekana mzuri, leo anamrudisha huyu. Mara Aveva, mara nani yule anaitwa nani? Nani? Ten again anatoka, mara anarudishwa Christian Magoli. Mara si anatoka si huyu. Yaani ni wao wenyewe tu kama Simba imekuwa ya kwao. Hapana, Simba ni ya watu, wanachama wote wa Simba. Simba sio mtu mmoja au kikundi cha watu.
Kwa hiyo mashabiki wanapaswa kuelewa mwenyekiti ni mtu mmoja safi sana.
Eh bwana, umenielewa vizuri sana. Shida kubwa iko kwa mwekezaji. Mwekezaji ndo ana shida. Na kwa sababu watu wengi wamelogwa, mimi silogwi. Mwindi wa Hindi wana tabia kuloga, mimi silogeki. Ndio maana mimi nimejua shida iko wapi.
Na fungu hamjapewa.
Nasema hivi, mwekezaji akikaa pembeni Simba itakuwa shwari.
Akikaa pembeni Mo Dewji.
Simba itakuwa shwari. Na kama hata kaa pembeni, huyu atajiuzulu kijayo. Na hizi ana siku ngapi atajiuzulu?
Anajiuzulu.
Shida itabaki pale pale.
Tuje kwenye moment kupigwa kwa mwenyekiti na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wakiamini kwamba huyu ndio hasbabu. Swala hili unalizungumziaje na pengine unawaambia nini?
Hayo ndio maana nakataa. Yule kijana kama hatashughulikiwa, mimi Jumatano nitamkamata mimi kama, kwa sababu najua anapokaa.
Unamjua?
Nitamkamata mimi kama mimi, nimpeleke polisi, nimpeleke mahakamani. Na mimi sina wanasheria wangu. Yule mtoto achukua hata miezi 6 7. Uwezo kumwataki kiongozi wa mpira wa watu karibu milioni 20 ni kumdhalilisha. Unamdhalilisha kiongozi kiasi kile, ile ni mbaya katika maisha na iruhusiwi katika mpira. Ndio maana kuna kitu kinaitwa fair play. Na maana baada ya mechi watu wanakumbatiana pale. Sema si washabiki ndio tunabaki na vitu. Ile wachezaji wanakuwa hawana shida. Kwa hiyo kijana ile kitu alichofanya jana, na kama kuna wengine wana tabia hizo, watachukua sheria ili iwe mfano kwa watu wengine. Uwezo kumwadhibu kiasi kile mpaka kola hii anavutwa kiongozi. Na hii inatoa rai. Viongozi wakitoka uwanjani, sio Simba tu, hata na Yanga, wawekewe ulinzi mpaka waondoke. Kuna siku kiongozi atafanywa jambo baya. Yule jana angekuwa na kisu pale, au angekuwa na spoko, sangemuumiza kiongozi pale. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunajifunza siku zinavyozidi kwenda, kwamba viongozi inabidi walindwe kwa lile.
Kwa hiyo hili swali ambalo walikuwa wakiuliza jana kwenye mitandao ya kijamii na jibu lake ni kwamba mainfluencer wa Simba hawajapewa fungu, wanachozungumza ni ukweli.
Nasema hivi, hakuna influencer wa Simba aliyepewa hata 100. Na hapa mbele za Mungu kwamba sasa chukua hela hii. Mimi mchungaji nakwambia ukweli. Mimi ni msema ukweli, mimi nakwambia ndugu yangu. Nasema hivi, kama kuna influencer alipewa hela, labda alipewa kinyemela. Ila mimi kwa macho sijaona influencer yote alipewa hela, mimi sijaona. Wanawasingizia wale wameng'amua ukweli wa Simba uko wapi? Na mimi nikuulize, kuna influencer wote wa Simba jana aliongea pale? Kwa nini unajua kuongea? Wameacha kuongea kukwepa pressure. Na pale jana kulikuwa na washabiki ambao walikuwa na ghadhabu. Walikuwa wanaongea na mtu fulani, wanakuataki. Kama huyo mmoja alimwataki Mo, maana mama mmoja hivi. Wale watu walikuwa kamata wale. Unamwataki yule anasema yeye anazungumza kitu ambacho amekiona na maoni ya mtu hawezi kupingwa. Wewe unataka kumpiga kwa ajili gani? Kwa hiyo tumehama kwenye mambo ya kimpira, tumeenda kwenye mambo ya chuki. Ndio haya mambo mimi sitaki katika mpira. Ndio nasema lazima sheria zitumike ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Huu utulivu ambao haupo kwenye viunga vya Msimbazi na malengo mlikuwa mmejiwekea mengi msimu huu, tumeshuhudia baadhi yamekwisha feli na nafasi ya kwenda hatua inayofuata kama ambavyo umeeleza tayari imemalizika. Je, unaona lengo hata moja kati ambao mlikuwa mmejiwekea likatimia msimu huu?
Kwanza tuna mwalimu, pili timu tunayo. Nisikize kwa makini. Kwanza tuna timu, kwanza tuna mwalimu. Sasa hivi sisi tustiki kwenye ligi, tujipange kwa ajili ya msimu unaokuja. Na Simba hii kama itabaki hivi na mwalimu huyu huyu na wachezaji wageni waliokuja hivi hivi, mwaka kesho itatisha sana barani Afrika. Sisi binadamu tuna tabia kuona hapa, lakini timu ikiandaliwa mwaka kesho itafika mbali kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo msimu huu umeshajikatia tamaa kwenye kila kitu.
Kwenye klabu bingwa hatuna chetu kwa hali hii.
Ligi kuu.
Ligi kuu tutafanya vizuri kwa sababu mwalimu tunaye na timu tunayo, tutafanya vizuri kama ulivyoona tulivyofanya mechi iliyopita. Tutaenda tutafanya vizuri, inawezekana na ubingwa tukabeba kwa Simba hii nayokuambia. Ila kwenye meza ya kimataifa sisi hatumo. Tupo sasa hivi kukamilisha nini? Ratiba. Maana yake ni kwamba hivi wale wawili wa juu wote wafungwe.
Mnakamilisha?
Yaani wasifunge, wasishinde hata mechi moja wale wawili. Alafu sisi mechi zetu zote tushinde hizi mbili. Yaani wao hata sare wasipate.
Mtihani.
Ndio nakwambia hivi miujiza inatokea, lakini sio mara zote.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama wale ambao wako mikoa mbalimbali na nje ya mipaka ya Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi na wanasikia kile ambacho nakizungumza.
Ni kuendelea kuiombea timu yetu. Tunapitia kipindi kigumu na kipindi hiki kitapita, maana hakuna jambo ambalo halina mwisho. Nikarudia swali moja. Nikasema hivi, Simba ilivyoenda finali kombe la shirikisho barani Afrika Kiongozi wa Simba alikuwa nani?
Mangungu.
Si huyu huyu.
Mangungu.
Ina maana yeye anataka timu yake isifanye vizuri, yeye aishi kwa shida.
Haiwezekani.
Narudia tena. Ina maana yeye anataka timu ifanye vibaya, alafu yeye aishi kwa shida kama jana unavyoona vile.
Hiyo haiwezekani.
Uone anatengenezwa fitina. Finali tumecheza chini yake yeye. Simba imepata mafanikio mwaka huu, miaka hii, miaka yake mitano na kufika namba 5 kwa ubora kwa ubora Barani Afrika namba 5 chini ya Mangungu.
barani Afrika.
Yaani sawa sawa na maisha, kipindi ambapo mko vizuri hakuna shida. Baba akipoa dandasi tunamuona sio baba. Baba ni yule yule. Utofauti kipindi hicho ana kazi, lakini baba yenu ni yule yule. Tunapitia kipindi kigumu kinaitwa kipindi cha changamoto. Tutakivuka, lakini tusiwataki uongozi.
Shukrani sana mchungaji, na nikupe pole kwa hiki ambacho kinaendelea.
Mungu aibariki Simba Sports Club.
Amen.
Mungu tunaikabidhi Simba Sports Club.
Amen.
Uiepushe na mabalaa, uiepushe na nuksi, uiepushe na vikwazo.
Amen. Amen.
Waliopanga mabaya ndani ya Simba.
Amen.
Kuanzia sasa Simba irudi katika mstari wake. Wabaya wote, mabaya yote warudie wenyewe. Simba tunairudisha mikononi mwako. Watu wote waseme amen.
Amen.